Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketia mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu ya mkono wako wa rehema. Bwana, ninakushukuru Mungu wetu mwaminifu ambaye umetutunza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Baba, ninakushukuru kwa kutujalia mapumziko mazuri. Baba, ninakushukuru kwa kutupa neema ya nafasi siku njema ya Alhamisi ya leo. Baba, twende tukakutumikie. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, kwa sababu ya neema hii ya kipekee ambayo Bwana umetupa. Na mimi ninakushukuru pamoja na msikilizaji wangu huyu. Ninaomba neema yako Baba iwe pamoja nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaifungue mioyo yetu tukapokee ujumbe wako huu wa kinabii alfajiri ya leo, na Mungu wetu ukapate kutusaidia katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mwaminifu kwa sababu uko pamoja nasi. Ninasimama kinyume na kila roho ambayo imetamani kuturudisha nyuma asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema yako Mungu ikapate kutujalia kuelewa Mungu na maandiko yako matakatifu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwaminifu siku zote, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Ninataka nitumie nafasi hii kukuandaa kisaikolojia kwa ajili ya siku ya kesho Ijumaa. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo tunazitumia kwa ajili ya maombi ya kinabii ya kufunga kwa siku tatu kwa masaa 12, asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Wewe ambaye umekuwa na kiu ya kumtaka Bwana na nguvu zake, haya ni maombi muhimu kwa ajili yako. Mahali popote ulipo, haijalishi uko mahali gani, ninakualika kwenye maombi haya, tuungane pamoja tukautafute uso wa Mungu kwa masaa 12 ya kufunga, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na mimi nitakujulisha baadhi ya maombi ambayo ninatamani tukaambatane pamoja kwenye siku hizi tatu ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Bwana Yesu alipata kusema na wanafunzi wake kwamba kuna mambo kwenye maisha hayataweza kubadilika, ni mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Na mimi ninakualika mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba tukaungane pamoja, tukaunganishe nguvu kutafuta uso wa Mungu katika maombi haya ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ninakukaribisha mpendwa mwana wa Mungu, tukaungane pamoja, tukautafute uso wa Mungu katika maombi yetu. Pamoja na maombi yako ulio nayo, ninataka ndugu nikakuonyeshe namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia wewe ambaye umekuwa ukitamani kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini kuna kikwazo ambacho kimekuwa kikikurudisha nyuma. Kuna dhambi ambayo imekuwa ikikurudisha nyuma. Ninataka nikutie moyo, yuko Mungu ambaye yuko tayari kukusaidia wewe ambaye umekuwa ukitamani kweli kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini iko dhambi ambayo imekuwa ikikurudisha nyuma. Ninataka nikakusihi mpendwa, tukamwombe Mungu ambaye yeye kuna ahadi ambayo ameahidi kwa ajili yako kukusaidia. Mtume Yakobo kwenye Yakobo ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mtume Yakobo alikuwa ananena kwa habari ya jinsi ambavyo sisi kama wanadamu wengi wetu huwa tunajikwaa kwa sababu ya kunena, kwa sababu ya ulimi. Sasa anatoa taswira, anasema kwamba sisi sote huwa tunajikwaa kwenye mambo kadha wa kadha. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo huwa tunajikwaa, yanatusababisha tunakosa ujasiri wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, yanatusababisha tunakosa nguvu ya kusonga mbele Katika kumtumikia Mungu. Iko ahadi ya Mungu kwa ajili yetu sisi ambao tunahangaika na dhambi, tunahangaika na dhambi, tunashindwa kusimama imara katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Iko ahadi ya Mungu ambayo Mungu anasema nasi, anatamani kukusaidia wewe ambaye umekuwa ukitamani kusimama kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu, lakini kipo kikwazo ambacho kimekuwa kikikurudisha nyuma, kimekuwa kikikurudisha nyuma. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 30 mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hata wageuzia mbali uso wake mkimrudia. Mungu anaahidi ya kwamba kama tutamrudia yeye, hawezi akaugeuza uso wake mbali nasi, hawezi akaugeuza uso wake mbali nasi, lakini ataturudia. Ataturudia kwa sababu yeye ni Mungu mwenye neema, yeye ni Mungu ambaye amejaa rehema. Kwa kinywa cha nabii Yoeli, Mungu anatoa unabii mkubwa sana akizungumza jinsi ambavyo yeye amejaa rehema na neema. Mimi ninampenda Mungu kwa sababu Mungu kwa kweli, kama angesimama kama Mungu, angeweza kutuharibu sote, lakini kwa sababu ya upendo wake, yeye ni Mungu ambaye anatuhurumia. Ndio maana mtunga Zaburi moja akasema, kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Lakini kwake kuna rehema, ili yeye akapate kuogopwa. Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 12, Mungu anazungumza nasi ujumbe huu wa kinabii, anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Larueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Halafu anasema, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Mungu wenu. Mungu ni Mungu ambaye amejaa rehema sana, ni Mungu mwenye upendo mno. Yeye huwa anagairi mabaya. Tunapomrudia Mungu huwa anagairi mabaya ambayo alikuwa amekusudia kutupiga kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi zetu. Na leo siku njema, Alhamisi ya leo, Mungu anatoa wito kwako mpendwa. Mungu anatoa wito kwetu kwamba tukimrudia yeye, yeye hataweza kugeuza uso wake mbali nasi, lakini ataturudia kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema, yeye ni Mungu mwenye neema, huwa anasamehe. Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa anasamehe. Kama kuna majira ambayo, kuna mazingira ambayo umekuwa ukisumbuka, iko dhambi ambayo imekusumbua, iko dhambi ambayo imekuhangaisha kiasi kwamba imefika mahali umekata tamaa. Mara nyingi tunapokuwa tuna dhambi fulani inapokuwa inatutesa kwenye maisha yetu, huwa inafika mahali tunasema tunakata tamaa kumtumikia Mungu, tunajiona kwamba tunamkufuru Mungu, tunamtania Mungu, tunaona kabisa kwamba kwa kweli hii hatustahili. Ninakumbuka nyakati ambazo nilistruggle kwenye wakati kama huo. Nilivyokuwa nimeokoka, ninakumbuka jinsi ambavyo nilistruggle kusimama katika kumtumikia Mungu. Mara nyingi nilirudi nyuma, mara nyingi nilijiona mimi mbona si mtu ambaye sifai kabisa mbele za Mungu. Kwa hiyo nikaona ni kama ninamchezea Mungu, na huo ndio uhalisia. Niliona ninamchezea Mungu. Kwa nini niendelee kukaa kwenye wokovu? Kwa nini niendelee kukaa kujiita mimi nimeokoka wakati kwa kweli mimi ni mtu wa kurudi nyuma? Ndipo Mungu aliposema nami na nikaamua kuchukua hatua. Na mimi ninataka nikutie moyo wewe ambaye umekuwa ukihangaika kusimama kwenye wokovu. Mungu amenituma niseme na wewe ya kwamba huu ni wito, umrudie Bwana kwa moyo wako wote, na Mungu yuko tayari kukusamehe na kuamua kuanza upya pamoja na wewe, akaweze kukusaidia kusimama imara.
Imara katika kumtumikia Mungu. Mtunga Zaburi ya 31 mstari wa 21 anasema, Bwana ahimidiwe, kwa maana amenitendea fadhili za ajabu nilipozongwa kama mji wenye homa. Kuna nyakati ndugu, tunakuwa tunazongwa na dhambi, tunazongwa na kuanguka, tunazongwa na udhaifu, tunazongwa na mambo mengi ambayo yanatufanya tukate tamaa kabisa ya kumtumikia Mungu. Tunajiona sisi ni watu ambao hatufai kabisa mbele za Mungu. Tunajiona sisi hatufai kuendelea kuwa watumishi wa Mungu. Tunajiona kabisa hatufai kuwa watoto wa Mungu. Inatukatisha tamaa kwa kweli, na tunajiona sisi si watu ambao tunafaa kuendelea kumtumikia Mungu aliye hai. Huwa kuna majira ndugu ya kuzongwa. Mtunga Zaburi ya 69 mstari wa 33 anasema, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Nilisema majuzi kwamba Mungu si kama wanadamu. Mungu wetu si Mungu ambaye anaweza akadharau maombi yetu mpendwa. Mungu ni Mungu ambaye hawezi hata siku moja akadharau maombi yetu. Mungu ni Mungu ambaye anaheshimu maombi yetu. Mungu ni Mungu ambaye huwa anaheshimu matakwa yetu. Mungu ni Mungu ambaye anaheshimu hisia zetu. Nyakati ambazo tukimrudia Mungu hawezi akatudharau, hawezi akawadharau watu ambao wamekuwa wakistruggle kwenye dhambi, wamekuwa wakihangaika kwenye dhambi, wamekuwa wakitamani kusimama imara kwenye wokovu. Mungu hawezi akawadharau watu wa namna hiyo. Mungu ni Mungu ambaye anawaheshimu watu wa namna hiyo waliodhamiria kusimama imara katika kumtumikia Mungu. Mungu ni Mungu ambaye huwa anawaheshimu. Ndio maana kwa kinywa cha nabii Yeremia kwenye ile Yeremia sura ya 3, Mungu anatoa unabii kwenye ule mstari wa 12 akisema kwamba nenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hakumtii sauti ya Bwana, asema Bwana. Asema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja wa mji na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hadi Sayuni. Mpendwa, huu ni wito pia kwako, huu ni wito kwako. Mungu anasema ujumbe huu wa kinabii, anasema ungama uovu wako, umrudie Bwana, umrudie Mungu. Na hiki ndicho ambacho Bwana amenituma niseme nawe alfajiri ya leo. Mungu amenituma niseme nawe, rudi, asema Bwana. Mungu hata kutazama kwa hasira tena. Mungu hata kutazama kwa hasira ndugu, maana yeye ni mwenye rehema, yeye ni Bwana mwenye rehema, hatashika hasira hata milele, hatashika hasira hata milele. Mungu yuko tayari kwenda kukusamehe. Mungu yuko tayari ndugu kwenda kutusamehe Mungu wetu. Hata kwenye ule mstari wa pili, mstari wa 22 wa kitabu hiki hiki cha Yeremia sura 3, anasema hivi, rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Tazama tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wetu, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema, tukimrudia yeye ni Mungu ambaye atatusamehe, atatusamehe mpendwa. Anasema rudini enyi watoto waasi, nami nitaponya maasi yenu. Mungu yuko tayari kwenda kutuponya, yuko tayari kwenda kutuponya maovu yetu, yuko tayari kwenda kutuponya makosa yetu, yuko tayari kwenda kutuponya dhambi zetu. Ni dhambi gani ambayo imetufanya tukose ujasiri wa kusimama mbele za Mungu? Ni dhambi gani? Ni makosa gani ambayo yamkini wakati mwingine tumekuwa tukiyafanya mara kwa mara na hivyo yametupotezea ujasiri wa kusimama mbele ya Mungu? Je, ni zinaa? Je, ni uongo? Je, ni uvivu? Je, ni uasi gani? Je, ni kutokutii gani? Mungu anataka kutusamehe leo. Yeye anatoa wito, anasema rudini, rudini, rudini. Kwa kinywa cha nabii Yeremia kwenye ile Yeremia sura ya 31 mstari ule wa 9, Mungu anasema jambo hili, anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawapatiliza kwenye mito, nitawapitisha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Mpendwa, Mungu amenituma niseme nawe ya kwamba Mungu tukimrudia, Baba yetu wa mbinguni tukimrudia, Mungu aliye hai tukimrudia, anasema ya kwamba tukienda kwake kwa maombi atatuongoza, Atatupitisha kwenye mito ya maji. Anazungumza kwa habari ya raha ya Roho Mtakatifu kwamba tukirudi kwake na kutubu, Mungu yuko tayari kumwachilia Roho wake Mtakatifu atupe raha. Yuko tayari kwenda kumwachilia Roho wake Mtakatifu atuongoze kwenye njia iliyonyoka, kwenye njia ambayo hatutajikwaa tena, maana Mungu ni baba yetu, ni baba yetu, ni baba yetu mpendwa. Huyu ni Mungu, yeye ni baba yetu, yuko tayari kwenda kutusamehe. Tukimrudia Mungu wetu, yuko tayari kutusamehe. Ndiyo maana kwa kinywa cha nabii Zekaria kwenye ile Zekaria sura 37 kwenye ule mstari wa 23, Mungu anasema ya kwamba wala hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo, lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa, basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Alhamisi ya leo, Mungu yuko tayari kwenda kututakasa. Mungu yuko tayari kwenda kutusamehe. Mungu yuko tayari kwenda kutuokoa. Anasema tukimrudia yeye, anasema yuko tayari kwenda kututakasa. Akitutakasa Mungu wetu mwaminifu, anasema sisi tutakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wetu. Hakuna kitu chenye furaha na chenye thamani kama kuunganika na Mungu wetu mwaminifu, kufanyika baraka katika muunganiko kati yetu na Mungu wetu. Oh, ni furaha iliyoje kumwona kwamba Mungu kuwa ni Mungu wetu, kuwa baba yetu, kwa sababu tumetubu. Tukitubu, Mungu wetu yuko tayari kutuona sisi kama watoto wake, kutuona sisi kama watu wake. Oh, yuko tayari Mungu wetu aliye hai. Ndiyo maana anasema kwa kinywa cha mtumishi wake Hosea kwenye Hosea sura 14 mstari ule wa 8, anasema mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Mungu yuko tayari kwenda kuiacha hasira yake. Hataki kuendelea kukukasirikia mpendwa. Mungu yuko tayari kwenda kukusamehe. Tena yuko tayari kwenda kukuponya kwa sababu ya kurudi nyuma kwako, kwa sababu ya kustruggle na dhambi fulani ambayo imekufanya ukose ujasiri wa kumtumikia Mungu, ambayo imekufanya ukose ujasiri wa kusimama imara mbele za Mungu. Mungu anasema ya kwamba atakuponya, atakuponya ndugu, atakuponya. Alhamisi ya leo Mungu yuko tayari kwenda kukuponya, yuko tayari kwenda kukuponya mpendwa, yuko tayari kwenda kukuponya, halafu ataenda kukupa raha kwa kinywa cha nabii Zekaria. Acha nimalizie mistari hii miwili ya mwisho, halafu twende tukaombe na wewe ambaye unatamani kwenda kupata burudiko la Mungu katika maisha yako. Katika Zekaria sura ile ya 10 mstari ule wa 6 na ule wa 7, Mungu anazungumza ujumbe huu wa kinabii kwa ajili yetu. Mungu anazungumza ujumbe huu akisema kwamba nami nitaitia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Na watu wa Efraimu watakuwa kama shujaa, na moyo wao utafurahi kana kwamba ni kwa divai. Naam, watoto wao wataona mambo haya na kufurahi, mioyo yao itamfurahia Bwana. Leo kama utakuwa tayari kusikia sauti hii ambayo Mungu anazungumza nawe, Mungu yuko tayari kwenda kukusamehe na kwenda kukupa furaha. Ndugu, hakuna kitu kigumu kama dhambi. Dhambi ni mzigo mkubwa sana mpendwa. Dhambi ni mzigo mkubwa mno ambao hatuwezi tukaubeba. Mimi dhambi ni mzigo ambao ulinishinda, ulinielemea kwa kiwango ambacho sina lugha nzuri ya kuweza kuisema kwa kweli. Lakini namshukuru Mungu ambaye alitua mzigo huu wa dhambi, alinitua mzigo huu wa dhambi mpendwa. Ninamshukuru huyu Mungu, na mimi ninataka Mungu akamsaidia mtu mmoja Alhamisi ya leo. Ninataka akamsaidia mtu mmoja ambaye ameelemewa na mzigo wa dhambi, ameelemewa na mzigo wa dhambi. Sikiliza mpendwa, huu ndio ujumbe ambao Bwana amenituma kwenye Ezekiel sura 22 mstari wa 15. Mungu amenituma niseme nawe. Anasema hivi, nami nitakutawanya kati ya mataifa na kukutapanya kati ya nchi mbalimbali, nami nitauelekeza uchafu wako, nitauteketeza uchafu wako ili ukutoke. Leo kama utakuwa tayari kutubu, Mungu yuko tayari kuteketeza uchafu wako, yuko tayari kuteketeza dhambi zako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kwa Roho wake Mtakatifu. Mungu yuko tayari kwenda kuteketeza uovu wako, yuko tayari kwenda kuteketeza uovu wako, yuko tayari Kuteketeza dhambi ambayo imekuwa ikikushinda. Anataka urespondi kwenye wito huu mmoja, umrudie yeye, umrudie yeye. Kama kuna mazingira ambayo umekuwa ukistruggle, huu ni ujumbe wako mpendwa. Bwana anataka kwenda kukusamehe. Bwana anataka kwenda kuteketeza uovu huu, anataka kwenda kuteketeza uchafu huu ambao umekusumbua. Mimi sijui ni uchafu gani, ewe kijana wa kike na wa kiume unanisikiliza, sijui ni uchafu gani. Mungu anataka kwenda kuteketeza uchafu huu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante Bwana wa mbingu na nchi, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye kusamehe, wewe ni Mungu mwenye upendo. Na mimi ninakushukuru sana Baba yangu kwa sababu ya neema ya upendo wako huu. Ninakushukuru kwa utayari wako ambao uko nao Mungu kwa ajili yetu, ili ukaweze kutusamehe. Unasema kwamba utatuongoza kwa maombi. Tukikurudia wewe Mungu utatuongoza kwa maombi. Na mimi ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye uko tayari Mungu kwenda kumwongoza kwa maombi siku tunapoenda kukulilia Baba, kwenye maeneo ambayo Mungu tumekuwa dhaifu, kwenye maeneo ambayo Mungu tumekuwa tukianguka kila leo. Neno lako linasema kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, basi tuweke kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tukikutazama Yesu mwenye kuanzisha Mungu na kutimiliza Mungu wokovu wetu. Baba, ninaomba, unajua mtoto wako huyu jinsi ambavyo amestruggle kusimama imara kwenye wokovu. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba neema yako Mungu ikapate kumsaidia. Mpe neema ya kusimama Mungu imara. Mpe neema Mungu ya kusimama Mungu kwa uaminifu. Mpe neema Mungu ya kusimama kwa uaminifu katika kulitumikia kusudi lako e Bwana, katika ule wito ambao Mungu umemwitia. Unakumbuka Mungu jinsi ambavyo alivyokuwa akiuanza mwaka huu, jinsi ambavyo aliweka maagano kwako, lakini Mungu hajasimama mtoto wako huyu kwenye agano ambalo alikuahidi. Na mimi ninaomba rehema kwa ajili yake. Mpendwa, wewe ambaye unajua kuna eneo ambalo kwa kweli umehitaji msaada wa Mungu, wewe unajijua vyema, unajijua wewe mwenyewe na Mungu wako, unajua maisha yako, eneo ambalo umekuwa ukistruggle kusimama imara kwenye wokovu. Mimi nataka nikaombe kwa ajili yako. Mungu anasema turudi, tukimrudia yeye yuko tayari kutusamehe, yuko tayari. Sasa nataka nikaombe na wewe, wewe ambaye uko tayari kumrudia Mungu kwenye maeneo ambayo umekuwa ukistruggle kabisa, unataka neema ya Mungu leo, Alhamisi ya leo Mungu akakusamehe. Hebu omba maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia wito wako asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Mungu unisamehe. Nimekutenda dhambi kila mara. Ninakuomba Mungu wangu unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombee. Lakini kama yupo mtu ambaye ni mgonjwa, mtu yoyote unayenisikiliza asubuhi ya leo, wewe ni mgonjwa kwenye eneo lolote la mwili wako, kama uko kwenye mazingira ambayo unaweza ukaweka mkono kwenye eneo ambalo unaumwa, weka mkono. Kama huwezi kuweka mkono, weka mkono wako kifuani. Ninaenda kuomba kwa ajili yako. Naamini Yesu anaenda kukuhudumia. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu asubuhi ya leo. Mbinguni huwa kuna furaha kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kutubu. Ninamleta mikononi mwako Baba. Ninaomba rehema zako Mungu juu ya mtoto wako huyu. Ninatangaza Mungu kusamehewa uovu, makosa na dhambi zake, na ninaomba Baba umtakase kwa damu yako Kristo, na Baba umpe neema ya kushinda dhambi. Mpe nguvu ya kushinda dhambi. Huyu ni mtumishi wako. Ninamtakasa kwa damu yako Kristo kwenye roho, nafsi na mwili wake, na kwenye kila uovu, makosa na dhambi zake. Na Baba ninamweka dhabihu mikononi mwako, ukamtumie jinsi upendavyo. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye ni dhaifu kwenye eneo lolote la mwili wake. Baba, ninalituma neno lako kwenye mwili wake. Neno lako Mungu tunapolituma huwa linaenda kuwatoa watu kutoka kwenye mahangaiko, kutoka kwenye ugonjwa. Na mimi ninalituma neno lako katika jina la Yesu, likamponye mtoto wako huyu, likamponye katika jina la Yesu. Na mimi ninaponya ugonjwa, ninaponya udhaifu katika jina la Yesu kwenye mwili wa mtoto wako huyu. Bwana, ukampe neema ya uzima, ukampe neema ya uzima. Na Baba, ninaomba ukarejeshe tumaini jipya ndani yake.
Yake akaweze kukutumikia Mungu wa kweli tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ninakutakia baraka za Mungu Alhamisi leo, na pamoja na maombi yako yote ulionayo, ninataka wewe ambaye kwenye eneo ambalo umekuwa ukistruggle, umekuwa ukihangaika kusimama imara katika kumtumikia Mungu, leo ukaitumia nafasi hii kutubu mbele za Mungu. Mungu amesema nasi kwamba tukimrudia yeye anatusamehe na atatuongoza kwa maombi katika njia iliyo sahihi. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Kama una jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 44 38 73. Nitarudia, namba zangu ni 0758 44 38 73. Mungu